Kuna mkono wa Mungu unaotakiwa au unaohitaji usimame na maisha yako popote ulipo, kwa sababu unapoishi duniani kuna mikono inahusika kuharibu maisha yako, lakini kuna mkono wa Mungu unakuja kuponya maisha yako.
There is the hand of God that is needed or that you need to stand with your life wherever you are. Because when you live in the world, there are hands which are involved to destroy your life. But there is the hand of God that comes to heal your life.
Ukisikia maandiko yanasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu, unazungumzia roho wa Mungu.
If you hear the scriptures that say, the hand of God was upon me, it talks about the Spirit of God.
Tukisema mkono wa shetani au mkono wa giza, tunazungumzia shetani, roho wa giza, roho za giza.
When we say the hand of Satan or the hand of darkness, we talk about devil, the spirit of darkness, the spirits of darkness.
Katika ulimwengu wa roho, mkono, tunaposema roho fulani, tunazungumza mikono inayofanya kazi.
In the realm of the spirit, a hand, when we say a certain spirit, we talk about the hands which works.
Tunaposema roho ya kichawi, tunazungumza mkono wa kichawi unaonyoshwa juu ya watu.
When we say the spirit of witchcraft, we are talking about the hand of witchcraft that is stretched out against people.
Tunaposema roho wa Mungu, tunazungumza mkono wa Mungu unaonyoshwa kukomboa watu.
When we say the Spirit of God, we talk about the hand of God that is stretched to deliver people.
Siku moja Yesu, watu wakasema anatoa pepo kwa Beelzebubu.
One day Jesus, people said, he rebuked through Beelzebub.
Wakasema hawa pepo anaotoa, anatoa kutumia nguvu za mapepo.
They say these demons that he rebukes, he drives them through the power of demons.
Na Yesu akawajibu akasema, shetani akimtoa shetani mwenzie, ufalme wake umeanguka.
And Jesus answered them. He said, Satan, if he drives out another Satan, his kingdom is divided.
Ili shetani aondoke, hakuna shetani mwingine atamuondoa.
For Satan to depart, there is no any other Satan that will remove it.
Pepo hawezi kutoa pepo, ni watu wa aina moja.
A demon cannot be rebuked by the demon. They are in the same level.
Shetani hawezi kutoa shetani mwenzie.
Devil cannot rebuke out his own devil.
Yesu akasema kama shetani atamtoa shetani mwenzie, basi ufalme wao umefitinika.
And Jesus said, if Satan will drive out another Satan, now their kingdom is divided.
Akasema watoto wenu mnawatoa wapi?
He said, where do you get your children?
Kama ni kwa Mungu, basi hao ndio watakao wahukumu.
If it's from God, now they'll be the ones to judge you.
Baadaye akasema
And later on he said,
nikija na kutoa pepo
if I come and drive out the demon with the Spirit of God, now you should know that the kingdom of God has come.
kwa roho wa Mungu, basi jueni ufalme wa Mungu umewajilieni. Nikitoa pepo, mkono wa Mungu umechukua nafasi.
If I come taken over, the hand of God have taken over.
Amen.
Kila mwizi lazima akamatwe.
Every thief has to be arrested.
Amen.
Kila mikono ya giza lazima ikatwe.
All hands of
Amen.
Kila mikono ya kichawi lazima ikatwe.
darkness must be cut off.
Amen.
All hands of witchcraft must be cut off.
Katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ.
Amen.
kwa jina la Yesu aliye hai, ninawasha taa kwenye mji wote.
In the name of the living Jesus. I switch on the light in the whole city.
Ninawasha taa kwenye milima yote ya Mwanza.
I switch on the light in the whole mountains of Mwanza.
Ninawasha taa kwenye ziwa lote la Mwanza.
I switch on the light in the whole lake of Mwanza.
Ninawasha taa kwenye kila nyumba.
I switch on the light in every house.
Kila giza lazima likamatwe.
Amen.
Every darkness has to be arrested.
Kila mchawi lazima akamatwe.
Amen.
Every wizard must be arrested.
Kila mwizi lazima akamatwe.
Amen.
Every thief must be arrested.
And
Arise!
And shine.
shine. Yes.
Minutes from now,
Miujiza itaanza kutokea
Amen.
miracle will start to appear.
kila mahali ulipo.
Wherever you are, miracle will start to appear.
Miujiza itaanza kutokea kila alipo mgonjwa.
Wherever there is a patient, the hand of God is
Mkono wa Mungu uko pale kukuponya.
Amen.
there to heal you.
Tunaposema mkono wa Mungu, tunazungumza Roho Mtakatifu, tunazungumza Roho wa Mungu.
When we say the hand of God, we talk about the Spirit of God. We talk about the Holy Spirit.
Hivi ninavyoongea, uweza wa Bwana uko kila mahali, mahali hapa, ili kuponya kila aliye mgonjwa, ili kufungua kila aliyefungwa, ili kukamata kila aliyefunga maisha yako.
As I'm speaking, the power of God is everywhere. Here in this place, to heal every sick, to deliver whoever is bound, to arrest whoever that have bound your life.
Amen.
Sikiliza, niko hapa, lakini popote alipo aliyecheza na maisha yako, nguvu ya Mungu inafika pale kushughulika naye.
Listen, I am here, but anywhere where there is the one who played with your life, the power of God arrives there to deal with that
Amen.
Nguvu ya Mungu inafika pale kushughulika naye.
person. The power of God arrived there to deal with
Amen.
Dada mmoja, sijui kama yuko hapa, alikuja Dar es Salaam.
that person. One sister, I don't know if he's here. He came to Dar es Salaam.
Alikuja Dar es Salaam.
She came to Dar es Salaam.
Alikuwa amekaa miaka zaidi ya 40 na kitu, hajapata mume wa kumuoa.
He stayed about 40 something. She did not get a husband to marry her, but she was bound.
Kumbe amefungwa, na alikuwa ameenda kwa waganga mpaka akasema sasa basi.
And she went to witches. And she said, now it's enough.
Lakini siku aliposikia habari za pale Tanganyika Packers, akasafiri akaja.
The day she heard about Tanganyika Packers, she traveled and come.
Alipofika pale ibadani, kabla hajaingia kwenye jengo,
When she arrived to the service, before she entered to the building, While she was outside the building, she was surprised hearing a phone call.
akiwa Nje ya jengo akashangaa simu yake inapigwa. Nani anapiga simu?
Who was calling her?
Ni mganga aliyemwendea miaka mingi na alishaacha kwenda.
It's a witch doctor who she went to him for many years, and she stopped going there, calling her, telling her, where are you going?
Anampigia simu, anamwambia huko unaenda wapi? Unataka kuniua?
Do you want to kill me?
Kitendo cha kufika eneo la huduma, bado sijamuombea, bado hajahudhuria ibada, anataka kuingia tu, simu yake inapigwa.
The act of arriving in the area of the ministry, and yet I did not pray for her, yet she was not in the service. She was about to enter. Her call was called.
Ndio maana nataka ujue, unaweza ukawa unaishi lakini unafuatiliwa kila mahali.
And that's why I want you to know, you might be living, but they are surveilling you everywhere.
Watu wanafuatilia maisha yako, maana wameweka mitego yao, maana wameweka mabomba yao.
People are surveilling your life, for they have put their snares, they have put their pipes.
Wewe ndio mafanikio yao.
You are their prosperity.
Leo ninakata kila mabomba.
Today I cut off every pipe.
Amen.
Inua mikono juu, sema leo nafunguliwa.
Raise your hand and say, today I'll be delivered.
Sema leo nafunguliwa.
Today I'll be delivered.
Sema leo nafunguliwa.
Today I'll be delivered.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Bible inaweka wazi.
The Bible put it open.
Sasa huyu mama alipopigiwa simu na mganga wa kienyeji, akamwambia unafanya nini huko?
Now this woman, when she was called with the witch doctor, she asked her, what are you doing there?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Akashangaa, amejueje naenda?
And she was amazed. How did he know that I'm going?
Amejueje naenda ibadani?
How did he know that I'm going to the service?
Amejueje naenda kwa Mwamposa?
How did he know that I'm going to Mwamposa?
Na yuko mkoa mwingine, ananipigia simu.
He's in another region. He's calling me.
Yule dada akaamua kuweka simu yake silence.
That sister, she decided to put silent on her phone.
Ameingia ndani ya ibada.
She went to the service.
Yule mganga anaendelea kutuma message kwamba unanimaliza.
That witch doctor keeps on sending message that you are finishing me.
Akazima simu.
She switched off his phone, and she did not know what was going on.
Hakujua nini kinatokea. Alipokuwa amemaliza ibada na upako, ameenda nyumbani kwao.
When she was done with the service and the anointing, she went where she
Alipofikia, anasikia rafiki yake aliyempeleka kwa huyo mganga anampigia simu, umemfanya nini mganga wa watu?
heard her friend who took her to that witch doctor, calling her, what did you do to the witch doctor?
Nini umemfanya?
What is it that you did do?
Yuko hoi.
He is very ill.
Siku ya kwanza, kama siku ya pili au ya tatu, mganga akafariki.
The first day, the third or the second day, that witch doctor died.
Na watakufa in Jesus name.
And they will die in the name of Jesus.
Bible inasema usimwache mchawi aishi.
The Bible says, suffer not the witch to live.
Yes.
Usimwache mchawi aishi.
Suffer not the witch to live.
Kila mahali walipo watu wa giza, kazi za giza zitaanguka in the name of Jesus.
Everywhere the people of darkness are, the works of darkness will fail. Katika jina la Yesu.
Mganga akafariki.
And the witch doctor died.
Mganga alipokufa, mara pale yule dada anasema alikuwa ametafuta mume kwa miaka mingi.
When the witch doctor died, that sister is saying, she's I searched for her husband for many years.
Yule mganga alipofariki, anarudi, ilikuwa ni Mwanza wapi?
When that witch doctor died, she came back to Mwanza.
Tayari amepata mchumba, tayari ameolewa.
Already she had a fiance. Already she was married.
Alikuja Dar es Salaam kushuhudia, tayari ndoa imeshafanyika.
She came to Dar es Salaam, testified that she was already married.
Kila aliyekuzuia yeye ndio anaanguka.
Whoever stopped you, became the one to fail.
Kila aliyekuzuia yeye ndio anaharibikiwa.
Whoever stopped you, is the one to.
Kila aliyekuzuia yeye ndio anapotea.
Whoever stopped you, the one to go astray, disappear, get lost.
Halo? Halo?
Hello?
Sema inawezekana.
It is possible.
Sema tena.
It is possible.
Nini kilikuwa kinaendelea?
What was going on?
Anapigiwa simu na mganga.
She was called with the witch doctor.
Unaenda kufanya nini?
What are you going to do there?
Unataka kunimaliza?
Do you want to kill me?
Wanaelewa.
They understand.
Na hata uliyekuja hapa, wanao monitor maisha yako, wanaelewa wako hatarini.
Even you who is here, those who are monitoring your life, they understand that they are in danger.
Na mimi nasema leo siondoke hapa kabla sijaachilia hiyo fire kila eneo.
And I am saying, today I don't leave here before I release that fire everywhere.
Amen.
Inua mkono juu, sema kamata mwizi.
Raise your hand and say, arrest the thief.
Kamata mwizi.
Arrest the thief.
Kamata mwizi.
Kamata mwizi.
Arrest the thief.
Kamata mwizi.
Kwa nini kamata mwizi?
Why arrest the thief?
Kuna maisha ya wengi yameibiwa.
There are many people's lives are stolen.
Na ukiibiwa, ukichukua wizi wa kawaida, mtu akimuibia mtu milioni 200, akamnyang'anya, akamteka, akaenda nazo, akajenga ghorofa, yule aliyeibiwa anakaa chumba cha kupanga, hajajenga.
And if they steal from you, if you take normal thefts, if somebody steals from someone about 200 million, and take them and take him captive and go with it and build a flat, the one who they steal from him, he stayed in a renting room. He did not build.
Manake lile ghorofa ni la huyu aliyepanga, na hii nyumba ya kupanga ni ya yule mwenye ghorofa.
It means that flat is of this one who have rented. And this renting house is the one, the owner of the flat.
Ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Sema amen. Zamani katika miaka ya nyuma, hata mikoa tuliyokuwa tunaishi tulikuwa tunajua kabisa na historia ziko wazi.
In those back days, even in the region that we are living, you'll know it. And the history are open.
Kulikuwa kunajulikana yule ni jambazi, yule ni jambazi na anaendesha magari mazuri.
The People knew that that was a robber, that one is a robber. They are driving beautiful cars.
Miaka ile ya nyuma sana kwa kule Mbeya wanasema ili aliiba South Africa, ili alienda kuiba Msumbiji, na anaendesha gari.
Those years in Mbeya, they say this one he stole from South Africa. This one he stole from Mozambique. And they drive a car.
Aliyemnyang'anya inawezekana amemuua au amemwacha anatembea kwa miguu.
The one whom they took from, maybe they killed him. Or leave that person walk on foot.
Hapa ni kwamba maisha mazuri yalikuwa ya huyu aliyenyang'anywa, maisha mabaya yalikuwa ya huyu jambazi.
Good life, they are of this one who they took away. And the bad life was this robber.
Sasa hiyo polisi wanashughulika nao.
Now that police are dealing with them.
Sasa kuna wale ambao polisi hawawezi wakawaona, ndio tunakuja sisi maafande wa kiroho, mahakama za kiroho, majaji wa kiroho.
Now there are those who police cannot see them. Then we come, us, the police of the spirit, the court of the spirit, spiritual judges.
Ndio maana umeshuhudia hapa kuna watu ambao wametapika vitu vya ajabu.
That's why testify here. There are people whom they vomited strange things.
Hata jana nilikuwa hapo operation kwa familia, mliona shuhuda nyingi, unashangaa mtu ametapika mjusi wakati alikuwa na kansa, ghafla kansa haipo.
Even yesterday I was here at Operation Family. You saw many testimonies. You are surprised. Somebody have vomited a lizard while he had a cancer. Suddenly that cancer is no longer.
Madaktari wanapima ugonjwa hawaoni.
And the doctor tested the disease is not there.
Kuna vitu madaktari kwa level ya kibinadamu wanavishughulikia, wanakutibu, lakini kuna vitu mikono yao haiwezi kufika, kipimo chao hakiwezi kufika, lakini upako unafika.
There are things doctors, to a level of a human being, they deal with them. They cure you. But there are those things their hands cannot reach. Their test cannot reach. But the anointing arrived there.
Leo kila kitu kinawezekana.
Today, everything is possible.
Leo kila kitu kinawezekana.
Today, all things are possible.
Inua mikono juu, sema kwa Mungu yote yanawezekana.
Raise your hands and say to God, all things are possible.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
To Jesus, all things are possible.
Nasimama hapa kwa niaba ya Yesu Kristo.
I am standing here on behalf of Jesus Christ.
Wengi wanasema labda nitamuona Yesu live anatembea.
When I say maybe I will see Jesus live walking, here you won't see the face of Jesus.
Hapa hutamuona Yesu sura yake, utamuona Bulldozer Mwamposa anamwakilisha Yesu hapa.
You'll see Bulldozer Mwamposa representing Jesus here.
Utamuona Yesu amevaa suti amekuja hapa, alafu anasema nimekuja kukuokoa.
You won't see Jesus wearing a suit and come here. You say, I've come to save you.
Ukikataa aliyetumwa na yeye, hata yeye mwenyewe hawezi kukukubali.
If you refuse the one who is sent to Jesus, even he himself cannot accept you.
Ndio maana huwezi kwenda kwa Baba usipopitia kwa Yesu.
That's why you cannot go to the Father without being through Jesus.
Yesu ndiye amekuja kututambulisha kwa Baba.
Jesus, he came to introduce us to the Father.
Baba alimtuma kutuokoa, amwakilishe baba yake.
The Father sent him to save us so that he may present his Father.
Alafu sasa mimi Yesu simuhitaji, na Mungu anasema na mimi kwangu usije.
And you say, I don't need Jesus. And God is saying, do not come to me.
Sasa huwezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu.
They cannot go to the Father except through Jesus.
Na sasa hivi huwezi kwenda kwa Yesu, lazima upitie kwa mtumishi wake.
And now you cannot go to Jesus. You must go through his servant.
Umenielewa? Huwezi kwenda kwa Baba usipopita kwa Yesu, na usiwezi kwenda kwa Yesu kama hujakutana na mpako wa mafuta.
Cannot go to the Father if you don't go through Jesus. And you cannot go to Jesus if you did not meet the anointed one.
Ndio maana hata Yesu akitokea leo akakutana na wewe hata kwenye maono, hataweza kukuongoza sala ya toba.
That's why even when Jesus appeared today, he meets you even in the vision. He will never lead you in the prayer of salvation, but he will send you to the anointed one and he will go and see so and so.
Atakutuma kwa mpako wa mafuta, atasema nenda kamuone fulani, atakuongoza maombi ya sala ya toba.
He will lead you in the repentance prayer.
Kwa Yesu yote yanawezekana.